Na kwanza, kauli ya serikali ni kwamba tunakemea matendo haya ya ukatili wa namna zote. Na la pili, tunafuatilia, tunapata taarifa za kubakwa, huwa tuna vyombo vyetu vya usalama vinawahi kuchukua hatua. Ingawa katika siku za mwanzo ilionekana kwamba ushirikiano ulikuwa mdogo sana baina ya jamii, kwa sababu matendo haya mengi yalikuwa yakifanywa na wanajamii au wanandugu. Sasa tunachokifanya sasa hivi baada ya kuwasiliana, tumegundua kwamba mara inaporipotiwa, basi yule victim ambaye ni mwathirika wa kwanza anapelekwa hospitali ili kuweza kupata maelezo ya daktari kwanza, na hata baada ya hiyo tunamweka mahabusu yeye ambaye amefanyiwa na yule ambaye amefanya. Maana gani? Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu ilionekana katika siku zilizopita kwamba siku ya kufika mahakamani anakuwa hafiki na mnaweza kumtafuta asipatikane tena, wanajamii wanakuwa wameshamficha mbali kabisa. Kwa hivyo hatua ambazo tunachukua sasa hivi, ndio maana akishatoka hospitali naye anawekwa mahabusu kwanza, ili siku ya shtaka awepo, tupate maelezo yake kabisa. Hafutoka hapo sasa ndio kesi inaendelea. Tunaona toka tumeanza hivyo, basi tunaendelea vizuri. Lakini kubwa hasa tunachokifanya ni kuelimisha jamii, kwa sababu ukitazama kwa mila za wafugaji, naona ndoa za utotoni zimekuwa ni nyingi mno. Sasa hilo sio la siku moja, ni jambo la muda mrefu, lakini tumeanza kutoa elimu ili kuwapa nafasi, ili watoto wa kike wapewe nafasi ya kusoma, kwa sababu kufika huko mtaani unakuta vijana watoto wa miaka 13, 14 tayari wana watoto na ni wake za watu. Sasa ni jambo ambalo serikali inachukua hatua, lakini hatua ya kwanza ni hiyo kwamba kuhakikisha kwamba jamii inapata elimu.
Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755017073 au 0767478398.